Baba, jina nani?
Naitwa Alfa Ali.
Alfa Ali. Alfa Ali, mechi umeiona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Kwa game plan ya leo nadhani viungo wengi imeleta shida kidogo kwa sababu timu imejipanga. N'Golo Kante akitokea pembeni ameshindwa kuonekana kabisa. Nadhani baada ya kufanya sababu ya N'Golo Kante kuingia Loftus-Cheek, at least tumeanza kucheza, yani tumefunguka. Kwa hiyo sio mbaya, tumecheza vizuri, tumepoteza goli lenyewe ukiangalia limekuja kimasusuri. Kwa hiyo nadhani game ijayo ni kujipanga tu vizuri, tutacheza sawa sawa, lakini Loftus-Cheek alipoingia at least imeharibu sababu, kwa sababu ilikuwa sio mpango wa sababu ya Reece James. Kwa kutokana na kuumia na sababu iliyoingia nadhani imefanya vizuri. Sababu aliamua kumuingiza mwalimu Thiago Silva imekaa vizuri, captain akapanda. Nadhani sababu ilikuwa sawa sawa kwa sababu ya maumivu yaliyopata. Kwa hiyo hakukuwa na ulazima kuendelea kucheza. Lakini na sababu aliyoifanya imefanya sababu sawa sawa.
Upi mtazamo wako katika mfumo wa 3-5-2? Mbele ni anacheza Romelu Lukaku pamoja na Timo Werner. Una mtazamo gani hapo?
Kwa formation ya leo Timo anaonekana bado kama anauoga kwa sababu kuna pasi alikuwa anapewa hakimbii ule, yani kimbia hakikisha mpira, lakini Timo bado hahakikishi mpira. Alafu kingine Timo anaacha kuface goli, anakimbia pembeni, anaenda kwenye impossible angles. At least angekuwa anabaki kwa sababu ukiwa mbele kuna mpira alipata alikuwa mbele, sawa. Wewe uko mbele, beki yuko nyuma, unamguard beki kwa sababu akicheza nyuma si foul, lakini Timo anakimbia anaenda impossible angle, anacheza goli. Kwa hiyo anakuwa anashindwa kucheza sawa sawa. Kwa hiyo nadhani sijajua mwalimu atafanyaje, lakini tunahitaji at least watu kwa mfano labda Mount angekuwepo at least anakimbia anaonekana. Vile vile nadhani tunahitaji mtu ambaye ana dribble kama anafanya alivyokuwa anafanya Hazard. Tunahitaji mtu ana dribble kwa sababu ukiwa mtu ambaye ana dribble anaweza kupanga watu wawili watatu, anaharibu mpango mzima wa timu pinzani, umeona? Kwa hiyo nadhani kama Pulisic atapona atakuwa sawa sawa. Nadhani Pulisic anaweza kufanya dribble. Kwa hiyo dribble ukipita watu wawili watatu at least timu, yani mpango wa timu beki kujipanga inaachia. Kwa hiyo at least tunahitaji mtu ambaye ana dribble at least ili tuweze kucheza. Vile vile hatuna mtu wa pasi za mwisho kama Fabregas, hatuna. Jorginho anacheza sana pasi na nini, lakini hana macho ya Fabregas. Kwa hiyo kama tunapata mtu ambaye at least ana assist inakuwa vizuri sana. Kwa sababu sisi tukiangalia assist zetu ni kwa mtu mmoja mmoja. Yaani tunaenda kusema mtu yule ambaye sasa ana assist nyingi. Ni mtu mmoja mmoja, Biki nani nani, tofauti labda tukiangalia wenzetu Manchester, Pogba ana assist 7. Kwa hiyo tukipata mtu ambaye anaona kama Fabregas, nadhani itakuwa vizuri sana.
Okay, na nakupa nafasi hii. Mchezo unaofuata ni Chelsea dhidi ya Juventus. Naomba nipangie first 11 yako kuweza kuchukua alama tatu kwa Juventus.
Sio mchezo. Okay, sawa. Backline kama kawaida. Backline hapa tuko Rudiger, Christensen ataanza na Azpilicueta atacheza nyuma. James kama atakuwa vizuri atakaa pembeni, James anacheza vizuri. Alonso pia atacheza kule kule. Katikati ataanza Kova na Jorginho kama kawaida. Kwa wakati nadhani ataingia sabu kwa mtazamo wangu, ataingia sabu kumalizia. Sawa, Lukaku kama kawaida ataanza mbele. Pulisic sijajua kama atakuwa fiti, angekuwa fiti angeweka Pulisic, lakini kama atakuwa fiti tutaanza na Kai, ataanza Kai, tupate na winga moja ya kulia. Winga kulia.
Swala la kizushi. Sawa sawa. Ni swala la kizushi. Nakuuliza swala la kizushi, nikupe swali gani hapa? 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Nitajie mchezaji wa mwisho kabla ya Mason Mount kuvaa jezi namba 19.
19. Ba.